Nashukuru kwa game ya kesho, ni game muhimu sana kwa timu zote mbili, sana sana upande wetu, sababu sisi hali yetu si nzuri kwa sasa. Tunaenda kukutana na timu ambayo imekamilika ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sisi kwetu vijana wamejitayarisha vizuri kiakili, kimwili, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Sasa ni second leg na mambo imebadilika tangu wakati ule mpaka sasa. Niliona hao magoli tukaifanyia kazi, tukaona vile udhaifu ulikuwa wapi, na nafikiri hatuwezi rudia pale, hiyo ni history imeisha hivyo. So tunaangalia sasa. Sasa nafikiri tunajua Yanga ni timu ambayo iko tayari kabisa, wana wachezaji ambao wako technical, wazoefu na wachezaji wanaelewa nini wanataka na ile hamu ya kutaka kushinda, sababu wao ni mabingwa. Tunaheshimu, lakini heshima haimaanishi utaogopa sababu ni bingwa. Sisi tuko tayari. Mpira ni mental na ni tactical organization ya players na wachezaji wenyewe kuelewa ni nini muhimu kwa timu, sababu tunapata Yanga wanacheza sana, wanacheza combination play na wanafunga mabao za rahisi kwa urahisi kwa eneo la defense ya opponents. So tukiangalia makosa yetu tunarekebisha, tumerekebisha makosa na sababu ya kuachilia ile space kubwa ambao tumekuwa tukiwacha, na pia kuelewana kwa defense na defense kama timu moja kwa umoja pamoja, ambayo itatusaidia kubana na kuweza kumiliki Yanga sababu wana strikers wazuri. Yanga mchezaji wote anaweza tokea kama timu ikashinda. So sisi lazima tuwe angalifu, lakini pia tusifikirie Yanga sana. Sana sana nafikiria mfumo wetu wa kudefend na kuattack. Lazima tuwe angalifu na tuweze kumiliki na tuweze kuelewa ni wapi hatari iko, tunaweza zuia. So nafikiri tumeifanyia kazi, nafikiri hatuko vibaya kulingana kwa mchezo wa kesho.
Niko hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Kisaikolojia tuko vizuri, kimaandalizi tuko vizuri, ila hatuna wasiwasi kwamba sijui tunaenda kufanyaje. Hapana, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya alama tatu kesho. Nazungumza kile kitu ambacho kipo. Always confidence ndio inatakiwa, sio? Hata wewe unapopambana kwenye maisha yako una confidence ili utafute kitu ili upate kitu. So mimi hamna mtu ambaye anamtia pressure. Mimi nazungumza mimi kama mimi binafsi kwamba tunao uwezo kesho tunashinda na hakuna chochote au hakuna mtu yote ambaye anaweza akatuzuia kesho. Yes. Hatuwezi kufungwa na haiwezi kutokea si kufungwa kesho. Trust me. Hatuwezi kufungwa na haiwezi kutokea kesho sisi tupoteze mchezo. Najiamini kwamba kesho sisi tunatoka na alama tatu. Sawa, hilo sio timu kubwa tu. Timu zote lazima ujiweke vizuri kwa sababu unapopata alama tatu za Yanga ni sasa umepata alama tatu za Kagera, sio? Kwa unapokutana na Yanga, unapokutana na Simba ni alama tatu tu. Inatokea tu labda nyinyi wenyewe ndio mnasema timu kubwa au nani mtu anajitolea, lakini hapana. Hata hizi timu ndogo watu wanajitolea.